Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza niseme kwamba sisi hatupelelezi mahusiano ya watu, yaani swala la mpenzi na mpenzi sio ishu ambayo polisi tunapeleleza. Tunachopeleleza ni kilichokuwa kimetokea kwa Nondo kusema ametekwa. Sasa mpenzi wake amepatikana kahojiwa, ni swala la ushahidi. Na tukija hapa kwa waandishi wa habari hatuelezei kila tunachokifanya. Swala upelelezi ukikamilika atapelekwa na mke wake huyo, kama atabisha kwamba hakuwa na mawasiliano huyo rafiki yake, basi ni swala la ushahidi kupelekwa mahakamani. Lakini kwa leo nisingeweza kuongelea habari hiyo.
Jambo lingine ambalo nilitaka kuongeza hapo hapo pia ni kwa nini anaendelea kushtakiwa, amini kushikiliwa mimi, sorry kwa makosa. Kwa nini anaendelea kushikiliwa na nadhani kosa lake pengine linaweza kudhaminika.
Swala la kushikiliwa ni kutokana na makosa uliyokuwa umetenda, aliyokuwa ametenda. Na sasa hivi wewe ushikiliwi kwa sababu uko huru na hujatenda kosa la jinai. Ukitaka ujue kushikiliwa kuna kujaje, wewe mpige tu hata jirani yako hapo. Alafu utaona kwamba sasa kumbe nimekiuka, ndio maana sasa anashikiliwa. Anashikiliwa kwa sababu za kiupelelezi.
Kamanda, lakini unasema kwamba Abdul Nondo alisema kwamba aliteka, lakini hapajawa na taarifa ambayo inaonyesha wazi kwamba Abduli alisema kwamba yeye alikiri kutekwa, kwa sababu katika message ambayo ilitumwa kwa wale viongozi wenzake au wanafunzi wenzake inaonyesha tu kwamba alisema I'm at risk, haijulikani risk gani ambayo alikuwepo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anashikiliwa kwa sababu gani? Kwa sababu taarifa yako ya kwanza ilisema kwamba yeye ni muhanga, ni victim. Sasa tunafahamu kwamba ambao wanashikiliwa wengi ni watuhumiwa. Pengine anashikiliwa kama mtuhumiwa ama anaendelea kushikiliwa kama victim.
Mimi nianze na hilo la mwisho. La mwisho unasema kwamba yeye hajakiri kwamba alitenda kosa hilo.
Hapajawa na taarifa kutoka kwa
Ndo hicho unachokisema. Yaani wewe kukiri kusema ndio hayo unasema yanaendelea kukanusha. Sasa siku moja nikuchukue uende gerezani pale. Kaulize wote walioko kule kama kuna mtu atasema mimi nilifungwa kwa sababu niliua, nilitenda. Robo tatu utawasikia nilibambikizwa, nilionewa, ni hivi. Sio kila anayekataa manake hakutenda. Ndio maana tupo kwa ajili ya kufuatilia, ushahidi unakusanywa dhidi ya yeyote anayetuhumiwa, na hakuna mtu anayeweza kufungwa bila ushahidi kutolewa mahakamani, tena ukathibitisha kosa pasi na mashaka, ili hakimu afikie mahali aone kwamba katika ushahidi uliotolewa imethibitika bila kuacha mashaka kwamba mshtakiwa anachoshtakiwa ndicho alichotenda. Kwa hiyo ni swala pia la matokeo mahakamani. Lingine uliuliza nini?
hilo la kuendelea kushikiliwa kama ni mtuhumiwa ama muhanga.
Nimeshajibu. Nilikuwa namjibu ndugu yako. Naona ulikuwa unaangalia kamera wala usikilizi ninachojibu. Nimemjibu mwenzako yule.
Lingine kamanda, ambalo nilitaka kuongeza hapo kwamba kuna taarifa kwamba mawakili wake hawaruhusiwi kufika kumuona. Lina ukweli, na kama lina ukweli ni kwa nini?
Halina ukweli. Nilifika hapa nikawaambia, na yeyote ambaye angekatazwa, wewe unakatazwa na polisi hapo chini, unajua kamanda wa zoni ni mambo sasa. Fika kwangu wakati rufaa nao kunyima haki ya msingi hiyo, nitaruhusu mara moja na nitamchukulia hatua anayeendelea kuzuia. Kwa sababu haki ya kuonwa, haki ya kuhudumiwa, haki ya kupata mahitaji yote ya kibinadamu ni ya binadamu yoyote, pamoja na kwamba anashtakiwa. Kwa hiyo nilishawapa fursa hiyo, na sidhani kama kuna mtu amekatazwa. Ni masuala ya kusikia, na bahati mbaya sana waandishi walio wachache, wewe ukiwemo, mnapenda sana habari za kusikia. Njoo uulize nikupe majibu.
Haya kamanda, samahani kidogo kamanda, hapo naomba unisaidie kuclear kitu. Kwa mujibu wa kamanda mwenzako wa Iringa alisema kwamba Abdul Nondo alijipeleka mwenyewe, na huku Dar es Salaam ukatuambia kwamba alikamatwa. Sasa kuna mgongano hapo kidogo wa taarifa, na pia kuna baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakisikika wakisema kwamba ninyi tayari mlikuwa mshamhukumu Abdul Nondo kabla hata ya kufika mahakamani. Tusaidie kuclear hapo.
Unawasemea wanasiasa, unaniuliza swali.
Nimeuliza swali.
Sasa swali ni hivi. Huyo Nondo akaletwa na askari kutoka Iringa, wala mimi sikwenda kumchukua. Sasa ni ajabu mtu ambaye alikwenda alafu akaripoti akawa huru alafu akaletwa.
Ni swala la tafsiri za kukamatwa. Ni wakati gani mtu atahesabika amekamatwa? Ni pale unaponyimwa uhuru wako wa kufanya, kwenda unakotaka, kuamua unachotaka, kuwa na matumizi ya vitu mbalimbali nje ya mtaratibu. Unaponyimwa uhuru ule, tayari uko chini ya ulinzi. Na ukitaka kujua hilo, nenda kasome section number 5 ya Criminal Procedure Act number Criminal Procedure Act number Cap 20 ya mwaka 1985 kama ilivyopitiwa au kufanyiwa mapitio mwaka 2002. Ukiisoma ile Procedure Act hiyo, utakuja kwenye position ni wakati gani mtu atahesabika kwamba yuko chini ya ulinzi. Hata ukifuatana na polisi tu alafu ukawa unaongea naye lakini huna uhuru wa kutoka mikononi mwake, yeye ndiye anakuongoza mnaenda wapi, tayari uko chini ya ulinzi. Huyu ameletwa kutoka Iringa. Kwa hiyo tulichokuwa tunasema ni kitu kimoja, ni swala la tafsiri. Yes.
Naitwa Goodluck. Mimi nitaka tu nifahamu.
Ukisema kwako wewe unachotaka sasa ni upelelezi, na ninakualika ukitaka kuwa kachero unakwenda depo, unafundishwa namna ya upelelezi unavyotakiwa kufanyika. Vinginevyo kama ni polisi informer, subiri waandishi wengine waondoke uje unipe taarifa pale ndani. Nitakuwa kwenye position ya kukwambia ABC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.